There, the Kenya High School. On our continuing series, My Year, the sudden death of former Prime Minister Raila Odinga threw Kenya into deep shock and grief in mid-October this year. That shock did not spare the Royal Media Services newsrooms as editors and reporters scrambled to cover a sad and the most consequential story of the year. Citizen TV's Stephen Letoo was deployed to India to report on the death and repatriation of Raila's body. He recollects all of it now on Raila, the Sudden End.
Na
This is BBC News. The former Kenyan Prime Minister Raila Odinga has died.
Covering Raila Odinga's death was witnessing history unfold.
Na mtazamaji, tunasitisha matangazo haya kuwaletea tangazo la kuhuzunisha.
Na Raila Amolo Odinga ameaga dunia.
Na habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo.
From the moment we received the news that Raila Odinga had died following his undergoing treatment in India, the next thing I knew was personally Stephen Letoo, I'll be one of those who will be sent possibly to Kisumu or even to Bondo in Siaya. Luckily, my colleague Sam Gituku was in Kisumu, and so 1.5 hours he is in Bondo.
Now, by sunset, a lot of words had been said about the fallen leader.
So he was deployed to Bondo. And what we did is we knew a lot of phone calls will now follow. And so myself and my colleague Emmanuel Too, we decided to go to a nearby restaurant the opposite our office to grab some food. Food was tasteless. You couldn't even concentrate having a meal. And I knew this was an important step to have a meal because the next deployment, we might go without food for the longest time, covering Raila Odinga's death. And by that time, social media was awash. Kenyans are flooding the social media, eulogizing Raila Odinga and writing all manner of what they remember about the country's former prime minister. And so, boom, Linus Kaikai calling. I knew this call meant something. He only uttered one word. Letoo, where is your passport? Grab your passport, go straight to the airport, JKIA. You are flying to India with a government delegation. Quickly, I didn't waste time. I left food on the table. I left Emmanuel Too with my food there, rushed all the way to JKIA. When we reached JKIA, we met a lot of government officials and delegations led by Prime Cabinet Secretaries Musalia Mudavadi. And so very quickly, our passports were taken through various screening. Very quickly, we got ourselves into the KQ plane to Mumbai, India. When we got into that plane, the silence was deafening. Everybody looked confused. Hassan Joho, the CS for Mining and Blue Economy, could not even utter a single word. He never spoke to anyone for the entire 6-hour flight to Mumbai, India.
Thank you.
Opiyo Wandayi, the Cabinet Secretary for Energy and Petroleum, I didn't see him grab a meal inside that plane. Kipchumba Murkomen, the Cabinet Secretary for Interior and Coordination of National Government, he tried to put up a brave face inside that plane, but it didn't take long. We could see a shaken man. You could see someone also who is in shock. By the time we got to India, our plane landed. It was chilly, it was raining somehow, and our plane was directed all the way to the VIP section.
The body of Raila Odinga had just been brought in by the military helicopter. For me, I never imagined that we are going to India and coming back from India, we are bringing back Raila Odinga not as a person, but as a corpse. I didn't imagine that we have gone to India not to come back with Raila, but to bring Raila as a cargo. At that point, the song Raila come home, Raila come home, Agwambo come home, kept ringing in my mind, kept ringing in my mind.
Agwambo Jidwari, Jakom Jidwari, Baba Jidwari, Raila come home, Raila come home, Raila come home, Agwambo come home, Raila come home, Kisumu.
And so back to the VIP section of the Mumbai airport, I see a lorry parked in reverse. Inside, there is a temporary casket, definitely with Raila Odinga's body inside. Inside that lorry side by side, we have India security personnel manning that particular casket. The first person to see was Raila Odinga's long-serving bodyguard, Ogeta. Ogeta was so pained. He just went to Opiyo Wandayi, hugged him, and cried, cried deeply, and started shedding tears on Opiyo Wandayi's shoulder. It was a painful moment. He looked heartbroken, completely heartbroken. When we go to the VIP section, we find Winnie. Winnie was holding the father's heart like a baby. The now infamous Raila Odinga's heart. She was holding it like a baby. She couldn't leave it. The only time, in fact, at that VIP section, there was a chair that Winnie prepared. Hiyo kofia tu ikae hapo kama baba. And it is that very same heart that upon landing later on the following day, she delivered it to the mother, Ida, at JKIA. I didn't want to be carried away at that particular moment, but I felt the pain that each and every person around there was feeling. And so very quickly, the plane was already on a U-turn to Nairobi. We didn't sleep. Here the body is being prepared very quickly, and then we are turning back. Musalia Mudavadi, Johnson Sakaja, they wrapped the casket in the Kenyan flag. And it was loaded into the KQ plane. That was, the engine did not even go off, because we spent about an hour, doing all that and also processing ourselves back to the plane to return to Nairobi. So after the body of Raila Odinga was loaded into the plane, again we went back into the plane. And the journey, another 6-hour journey from Mumbai to Nairobi began. This time round, even worse, because now beneath us is Raila Odinga's body. Now we couldn't figure out that Raila, we are seated inside a plane and Raila Odinga's body is below us as a cargo.
Amkeni tukaribishe Amolo Odinga.
Amolo Odinga ashawasili. Amkeni muone nyundo inakuja.
We had live coverage inside the plane as it was descending, and then we had the live tracking of that plane by my colleague Ayub Abdikadir and Trevor Ombija, who were in studio. And then now we had the team that was already on the ground awaiting now the landing of this plane. And by the time we landed, we saw a sea of humanity. The people who had come to the airport to receive Raila Odinga's body. Before we could even alight from the aircraft, already the airport security was breached. So by the time I landed, we had not slept the entire journey. We had not slept for all those hours, and it was now 9 a.m. So I handed over the coverage to my colleague Emmanuel To and his other team, and then I just went and took a deep, deep, deep sleep, knowing that the following day we are again going to go all the way to Kisumu to receive the body, and later again the following day, go all the way to Bondo for the final rites of Raila Odinga. Covering Raila Odinga's death was a poignant of the impact that he has had in Kenya's history and politics. His name will continue to feature in politics widely and informing the country's future. Rest in peace, Raila Amolo Odinga.
Uliunganisha mataifa ya Afrika. Afrika. Ulipenda watu wako kwa moyo wa kweli. Wa kweli. Na sasa tunalia, lakini tunajua, najua roho yako ipo na Mungu mbinguni. Oh, Seigneur, bénis la
Kama ilivyo kawaida kwa wanahabari, huwa hatuwezi kueleza yote ambayo yamejiri nyuma ya pazia, lakini hii leo katika muhtasari huu wa kifo cha waziri mkuu wa zamani Raila Odinga, maandamano na fujo za uchaguzi, mwanahabari wetu Melita Ole Tenges anasimulia matukio hayo kwa mtizamo wake yeye kama mwanahabari.
Nakumbuka katika chumba cha habari kila kitu kilisimama na nguvu yote, shughuli nzima ikaelekezwa katika kuandaa taarifa na vile vile kuifahamisha nchi kuhusu matukio yanavyoendelea kufuatia kifo chake. Na moja kwa moja pamoja na wanahabari wenza wapiga picha Moses Mwakisha na Alfred Cheruiyot pamoja na dereva wetu Okoth, tulielekea nyumbani kwa hayati Raila Odinga katika mtaa wa kifahari wa Karen, eneo la Kerarapon. Tulipofika Kerarapon Karen, Kulikuwa na halaiki ya watu ambao walikuwa wamekusanyika pale. Biwi la simanzi lilikuwa limetanda, watu walikuwa wengi mno, mamia ya watu walikuwa wamejitokeza. Dakika chache tu, masaa machache baada ya taarifa hiyo kusambaa, lakini shughuli ambayo ilikuwa inaendelea nje ya jumba hilo ilikuwa tofauti sana, manake watu walikuwa wanalia, wengine wakionekana kuzidiwa na hisia, wengine wakionekana kubeba matawi na kumuomboleza Raila Odinga kwa njia yao ya kipekee. Na kama wanahabari vile vile tulisikia uzito wa hisia, manake kumbuka kwamba katika tasnia hii ya wanahabari, Raila Odinga, hayati Raila Odinga alikuwa mtu ambaye tuliangazia taarifa zake mara kwa mara na tulitangamana naye nyakati tofauti na kuzungumza naye vile vile. Kwa hivyo ilikuwa ni habari, taarifa ya kuvunja moyo kwetu sisi kama wanahabari vile vile. Lakini katika muda huo tulifahamu kwamba ni jukumu kubwa kuifahamisha nchi kuhusu matukio ambayo yalikuwa yanaendelea pale. Kulikuwa na waombolezaji ambao walikuwa wanazua rabsha, baadhi yao wanakwea miti wakijaribu kuvuna matunda ambayo hawakupanda kama vile parachichi zilizokuwa pale, wengine wakijaribu kuingia nyumbani kwa Raila Odinga, na Mama Ida Odinga alijitokeza kuzungumza nao, nakumbuka, kwa dakika chache kutuliza hali, kuwaeleza kwamba sio sahihi kuomboleza kwa vurugu, japo kwa utulivu, ili kuhakikisha kwamba Raila Odinga anapewa heshima yake kwa njia inayofaa. Basi tukakita kambi hapo siku nzima kuangalia ni nani ambaye atafika pale. Nakumbuka tuliona jamaa, marafiki, wanasiasa wengi wakimiminika pale kutoa pole zao, taswira ambayo iliangazia pakubwa namna ambavyo watu walimenzi, namna ambavyo watu walijitokeza kumuomboleza nyumbani kwake, maelfu ya watu ambao walifika pale na hisia ambazo zilikuwa zinamiminika na kutiririka pale zilionyesha namna ambavyo watu walimenzi Raila Odinga. Taswira ya majengo ya bunge na barabara hii ya Parliament Road hii leo ni tulivu, lakini ni tofauti kabisa na taswira iliyoshuhudiwa hapa tarehe 16 Oktoba. Maelfu ya waombolezaji walijitokeza hapa wakiwa na nia ya kutazama mwili wa Raila Odinga, lakini vurugu ilitokea hapa, kwani wengi wao walikwea juu ya lango lile. Viongozi walilazimika kutoka ndani ya bunge. Na kumbuka mbunge wa Embakasi East Babu Owino, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, seneta wa Kisumu Tom Ojienda, seneta wa Narok Ledama Olekina na vile vile mbunge wa Rarieda Otiende Amollo, ndio ambao walikuweko hapo mstari wa mbele kuzungumza na vijana ambao wamejitokeza kuambia jamani, tuwe na subra, tuwe watulivu, manake shughuli hii sasa inaonekana kuhamishwa na itafanyika hapa katika majengo ya bunge, bali mwili utapelekwa Kasarani ambapo watu watapata fursa ya kutazama mwili wa Raila Odinga. Walisalia na wakasema, nyie mnatudanganya, manake kama ni kweli mwili huo unapelekwa Kasarani, sharti ufike Kasarani kwanza, kisha sisi tuondoke hapa bungeni. Hii inaangazia namna ambavyo watu wa tabaka tofauti, umri tofauti walimenzi Raila Odinga kiasi cha kwamba wanasema sisi hatuondoki hapa, liwe liwalo, mwili unaletwa hauletwi, sisi tuko hapa. Wanajeshi ambao walikuwako pale iliwalazimu kuondoa yale mapambo ambayo walikuwa wameweka hapo tayari, kuweka mwili wa Raila Odinga pale ili watu wapate nafasi ya kutazama. Wakati ambapo walikuwa wanaondoa, basi ikakuwa wazi kwamba shughuli hiyo haitakuwa ikifanyika tena katika majengo ya bunge.
I'm sad to say I'm on my way. Won't be back For many a day, my heart is down, my head is turning around.
Ibada ya mazishi iliandaliwa katika uwanja wa Nyayo. Wakati ambapo jeneza lilikuwa linazunguka uwanja wa Nyayo likiwa limefunikwa na bendera ya Kenya, lindi la majonzi lilitanda uwanjani. Ulipokuwa ukiwaangalia Wakenya, ungeona nyuso zao zimeganda na huzuni. Ungewatazama maafisa wa polisi, hali ilikuwa hiyo hiyo. Ukiwatazama wanahabari, hali ilikuwa hiyo hiyo. Na wanakwaya vile vile, hali ilikuwa hiyo hiyo. Kwa hivyo ilikuwa taswira ya kuhuzunisha mno. Uzito wa kumuomboleza Raila Odinga vile vile ni uzito wa kibinafsi kwa kila mmoja. Wakati mmoja tulikuwa katika matangazo ya moja kwa moja na mwanahabari mwenza Emmanuel To. Nakumbuka tulikuwa tunazungumza tu kuhusu maisha ya Raila Odinga, siasa alizoendesha, na wakati mmoja sauti yake ikaonekana kulegea na kutetemeka, na ikanilazimu kuchukua kipaza sauti na kumwacha kando kidogo ili nimalizie matangazo hayo ya moja kwa moja. Sio jambo la kawaida, manake wanahabari ni watu ambao hawapaswi kuonyesha hisia hata wakati hali ni ngumu sana, lakini wakati huo naamini ilieleweka, manake ni jambo ambalo lilikuwa na uzito mno. Basi kufikia hapo natamatisha mazungumzo yangu na vile vile kumbukumbu yangu ya mwaka wa 2025. Imekuwa fahari kubwa kukuletea taarifa katika runinga hii ya Citizen.
Na mtazamaji, usiku mwingine tunakutana hapa ndani ya Nipashe. Natumai kwamba sikukuu yako imekuendea vyema na bado inakuendea vyema. Karibu basi tukupashe taarifa ambazo tumekuandalia ndani ya Nipashe, nikiwa na mwenzangu upande wa pili ambaye ni Yula Nzale. Lakini kwanza tunaanza na yaliyomo.
We must now speak about service, care, empathy and sincerity, transparency. That's a true Christmas.
Viongozi wa kidini wataka wanasiasa kushughulikia changamoto za wananchi badala ya ushindani usiokuwa na maana.
Hali tunaona watu wamejaa, lakini biashara iko chini. Wanasema pesa hakuna.
Wakenya wafurika maeneo ya burudani na fuo za bahari kusherehekea Krismasi licha ya kulalamikia gharama ya maisha.
Wangu alikuwa na bibi wawili. Sasa alikuwa anaendelea kutuchengea, ametuachia watoto.
Watu 36 wafariki kwenye ajali katika saa 72, watatu wakifariki asubuhi katika eneo la Kedowa huko Kericho. Na DCI wamhoji mmiliki wa gari la Probox lililokuwa kwenye kituo cha mafuta cha Eagle alikokuwa Jirongo kabla ya ajali. Naam, shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Nasi tukianza kukufahamisha tuliokuandalia ni kwamba viongozi wa kidini wametoa wito wa umoja na kuvumiliana miongoni mwa Wakenya wakati huu ambapo kijoto cha siasa kinazidi kupanda. Askofu Mkuu Anthony Muheria amewataka wanasiasa kutumia nguvu zao kutatua changamoto wanazokabiliana nazo Wakenya, haswa hali ngumu ya uchumi, badala ya kuendeleza ubishi wa kupimana nguvu. Mwanahabari wetu Laura Otieno alihudhuria ibada za Krismasi makanisani na anatupasha mengi kuhusu jumbe za viongozi wa kidini.
Maelfu ya Wakristo walimiminika makanisani Alhamisi kwa ibada ya Krismasi. Nyimbo za kusifia kuzaliwa kwa Yesu Kristo zikihazinika kote. Mahubiri ya leo yakizingatia umuhimu wa utendakazi kwa viongozi wa kisiasa ambao walilaumiwa kwa kupiga debe la kisiasa pakubwa badala ya kuzingatia maslahi ya waliowachagua.
We must now speak about service, care, empathy and sincerity, transparency. That's a true Christmas. When Jesus is born, the angels speak clearly. They say about a savior who cannot be understood in a manger. But that is God's authenticity.
Jesus Christ, born in circumstances that were also so political, he stood aside, or his message stood aside to bring peace and to give people hope, to bring the star that people would follow in their lives, the star of hope, the star of prosperity, the star of fulfillment.
Vilevile, Wakenya walitakiwa kuonyesha ukarimu wakati huu wa msimu wa sherehe kama vile walivyofanya wale waliomzawadi mtoto Yesu baada ya kuzaliwa kwake huko Bethlehemu.
If you have something to eat, don't just eat it with your family alone. Let us remember our brothers and sisters that are less unfortunate out there. Let's give to them. Let's celebrate together.
I'm requesting each one of us to be peaceful with their neighbors or with your neighbor, so that we can only celebrate the birth of Jesus, whom God sent.
Alipokuwa akitoa ujumbe wake wa kwanza wa Krismasi tangu kuchaguliwa, Papa Leo wa 14 alitoa wito kwa Wakristo kuwahudumia maskini. Mamilioni ya Wakristo kote duniani walisherehekea Krismasi kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mwanahabari wetu wanaendelea kukutayarishia taarifa kuhusiana na shamra shamra za Krismasi ya mwaka huu. Pindi watakapokuwa tayari, bila shaka tutaungana nao ili waweze kutupasha mengi, lakini kwa sasa ni kwamba idadi ya waliofariki katika ajali za barabarani kwenye kipindi cha saa 72 imefikia watu 36 baada ya watu watano zaidi kuangamia kwenye ajali nyingine leo asubuhi. Aidha, watu wawili walijeruhiwa kwenye ajali hiyo iliyotokea katika eneo la Kedowa katika barabara kuu ya Kericho kuelekea Nakuru. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Mary Muoki, ajali hiyo ilihusisha gari aina ya Toyota Probox na trailer.
Kwa nini?
Krismasi imekatizwa kikatili mapema leo asubuhi kwa abiria waliokuwa kwenye gari hili la Probox, majonzi na tanzia zikiguika boma la marehemu Philip Kirui aliyefariki kwenye ajali hiyo na kuiacha familia yake na masikitiko makubwa. Machozi yanamwagika bila kikomo huku familia ikijaribu kukubali kifo chake cha ghafla. Kirui ameacha wake wawili, wote wakiwa wajawazito na ambao sasa wanabanwa na maswali chungu nzima, wakilemewa na msiba huu.
Nilipata kitu saa 1, nikaambiwa mzee wangu alipata ajali. Kufika tu Londiani nikaambiwa ashaenda. Mzee wangu alikuwa na bibi wawili, sasa alikuwa anaendelea kutuchengea, ametuachia watoto, ametuachia watoto wadogo, hatujui tutaanza wapi, hatujui tutaanza wapi.
Na vile tuko sasa, si mnatuona yaani hata Christmas hatukukula kitu, hatujaona kitu. So mwenye anatusikia, tafadhali mtusaidie.
Kirui alikuwa dereva wa Probox iliyohusika kwenye ajali hiyo. Ripoti ya awali ya polisi inaonyesha kuwa gari hilo huenda lilikuwa linaendeshwa kwa mwendo wa kasi. Inaarifiwa kuwa waliokuwemo ndani ya gari walikuwa wa familia moja na walikuwa wakirejea nyumbani baada ya sherehe za sikukuu.
5 a.m. this morning, whereby a Probox which was ferrying about 6 passengers suspected to be young men were rammed into an oncoming truck, Mercedes Actros lorry, along the same area of Kedowa.
Watu watano kati ya saba waliokuwa kwenye gari hilo walifariki papo hapo, huku wawili wakinusurika na kupata majeraha mabaya. Manusura walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kericho ambako wanaendelea kupokea matibabu. Miili ya marehemu inahifadhiwa katika mochari ya hospitali ya Londiani, huku mabaki ya gari yaliyohusika kwenye ajali yakivutwa hadi kituo cha polisi cha Kericho. Mamlaka ya usalama barabarani na idara ya trafiki zimewataka madraiva kuzingatia sheria na kuchukua tahadhari hasa katika kipindi cha sikukuu.
Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Naam, rambirambi zetu kwa familia za walioangamia katika ajali hizo. Na habari zaidi hivi sasa zinajitokeza kuhusiana na kifo cha mbunge wa zamani wa Lugari Cyrus Jirongo. Maafisa wa upelelezi wamemhoji mmiliki wa gari aina ya Toyota Probox ambalo lilinaswa kwenye kamera za CCTV katika kituo cha mafuta cha Eagle alikosimama Jirongo muda mfupi kabla ya ajali. Maafisa wa DCI wanaodaiwa kuwa kwenye gari hilo pia wamehojiwa. Jirongo alifariki kwenye ajali baada ya gari lake kugongwa na basi eneo la Karai huko Naivasha. Na mwanahabari wetu Ben Kirui anatupasha taarifa hiyo kwa kina sasa.
Maafisa wa upelelezi wanaochunguza ajali ya barabarani iliyosababisha kifo cha mwanasiasa na mwanabiashara Cyrus Jirongo walisafiri hadi eneo la Keringet huko Kuresoi South, Nakuru kufanya upekuzi zaidi. Kwenye kitovu cha uchunguzi huo ni gari aina ya Toyota Probox lenye nambari ya usajili KDJ 564E lililonaswa na kamera za CCTV katika kituo cha mafuta cha Eagle eneo la Karai. Muda mfupi baada ya marehemu Jirongo kuingia na kutoka katika kituo hicho, polisi wanasema taarifa kutoka kwa watu wanaohusishwa na gari hilo zinaonyesha kuwa gari hilo limesajiliwa kwa jina la William Mutai, mwakilishi wa wadi ya Keringet na kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Nakuru. Kwa mujibu wa wachunguzi, gari hilo lilikodishwa tarehe 11 Disemba kwake Dennis Kipyegon Koech aliyekuwa akielekea katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kumpokea mwanawe aliyekuwa akirejea kutoka Marekani. Familia hiyo iliondoka eneo la Keringet tarehe 12 Disemba na kufika JKIA saa 11 jioni. Walianza safari ya kurejea nyumbani muda mfupi baadaye. Walipofika eneo la Karai, walisimama kwa muda katika kituo cha mafuta cha Eagle kuongeza maji ya kusafisha kioo. Ni hapo ambapo wanadai walimuona marehemu Jirongo akitoka katika kituo hicho na kuelekea upande wa Nairobi. Na dakika chache baadaye wanasema walisikia kishindo ajali ilipotokea. Familia hiyo inasema ilisimama kwa muda mfupi karibu na eneo la ajali baada ya kuombwa na mlinzi wa kituo cha mafuta kusaidia kumulika eneo la ajali kwa taa za gari lao. Wanasema kuwa hawakutoka ndani ya gari lao wakati wote huo. Baadaye waliondoka eneo la tukio huku magari mengine yakianza kufika na msongamano wa magari kuanza kujitokeza na kuwasili nyumbani kwao saa 12 asubuhi, ambapo baadaye walifahamu kuwa aliyefariki katika ajali hiyo alikuwa Cyrus Jirongo.
Some people were talking about a mysterious car. Which mysterious car we were able to account for it. We were able to interview the occupants of that so-called mysterious car. And if you look at our Twitter handle this morning, we have given an elaborate explanation of who those people were and what they were doing at that petrol station.
DCI inasema sasa inachunguza kauli hizo huku ikijaribu kubaini kwa kina matukio ya mwisho kabla ya ajali hiyo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na huku waathiriwa wa mapigano ya Ang'ata Barikoi wakiendelea kuwa kambini baada ya kutoroka makwao, maafisa wa upelelezi wa jinai wanasema wanashuku kwamba watu watano waliokamatwa wiki hii wanahusika katika kupanga na kufadhili mapigano hayo. Haya yanajiri huku kafyu iliyowekwa na idara ya usalama ikiendelea licha ya sikukuu. Mwanahabari wetu Crispin Otieno amekuwa akifuatilia kwa karibu machafuko katika eneo hilo na sasa anatupa taswira ya mambo yalivyo katika kaunti za Kisii na Narok.
Eneo la Ang'ata Barikoi kule Transmara Kusini, kaunti ya Narok limekuwa likigonga vichwa vya habari hususan mwaka huu kutokana na msukosuko wa usalama. Eneo hilo mpaka sasa limeratibiwa na Wizara ya Usalama wa Ndani kama eneo hatari kutokana na jinsi hali ilivyo kiusalama. Mapema mwaka huu tulikuwa eneo hilo kufanya kazi yetu ya uanahabari, na hebu tazama kile ambacho tulikumbana nacho wakati takriban watu watano walipigwa risasi na kuuawa papo hapo, kile ambacho kilisababisha vurugu baina ya wananchi pamoja na maafisa wa polisi. Tarehe 28 Aprili mwaka 2025 nilipigiwa simu ya kushtua na mkazi mmoja eneo la Ang'ata Barikoi nianze safari mara moja kutoka Kisii kuelekea Ang'ata. Uzoefu wangu ulinipa wazo la kuvaa viatu vya raba na kofia ya kinga, nikihisi kabisa kwamba siku hiyo Haingekuwa ya kawaida kwa sababu eneo hilo huwa na msukosuko ya mara kwa mara. Nilimjulisha mhariri anayepanga kazi Kimeli Arap Kemei na kumwomba awe ange kwa chochote kile na haswa kunifanikisha kufika kwenye eneo la tukio iwapo hali ingeharibika zaidi. Safari ya kuelekea Ang'ata ilitimia kama baada ya nusu saa hivi. Ni safari ya kilomita 108 kutoka Kisii hadi Ang'ata Barikoi. Eneo hili la Ang'ata kwa kiasi kikubwa ni makazi ya watu kutoka jamii ya Wakipsigis.
Why are you killing people? Why are you killing people?
Watoto wetu wanauliwa kama makuku. Siku gani tutaweza somesha watoto wetu? Tupate wa askari, tupate mwalimu, tupate nani wameuliwa hapa ng'ambo.
Tulipofika Oldonyo Rock, kilomita chache baada ya Lolgorian, nilipigiwa simu tena, na safari hii ni mwanahabari mwenzangu Stephen Leto, kwani pia alikuwa amepokea taarifa hizo, na nikamjulisha kwamba tayari nimevalia njuga na tayari nilikuwa njiani kuelekea kituo cha Ang'ata. Wakati wa safari hii, vizuizi viliwekwa barabarani vilikuwa ishara tosha kwamba hali haikuwa sawa. Taharuki hewani ilikuwa dhahiri, lakini tulijitosa mzima mzima. Tulishuhudia kwa macho yetu wenyewe vijana watano walivyopigwa risasi na kuuawa na mili yao ikipelekwa katika kituo cha afya cha Ang'ata. Wakazi walianza kupambana na maafisa wa GSU. Baadhi ya maafisa hao walijeruhiwa, wengine wakifumwa mishale iliyokwama miilini mwao. Kwa dakika kadhaa tulisimama bila kusonga. Hali ilikuwa hatari sana. Wakazi hawakutaka kutuona karibu na polisi wa GSU, nao polisi walikuwa wakijaribu kuwatawanya wananchi wenye hasira. Mwisho wa kwisha, taarifa yetu siku hiyo ndiyo ilitumika na vyombo vya habari kote nchini na hata ughaibuni na kusababisha maafisa wakuu wa Wizara ya Usalama kuzuru eneo hilo siku moja baadaye. Mapokezi ya Matiang'i haikuwa vita kila mara mwaka 2025. Msisimuko wa mapokezi ya aina yake ya naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Daktari Fred Matiang'i mjini Kisii ulikuwa wa kukumbukwa. Matiang'i alikuwa amerejea nchini kutangaza azma yake ya kugombea urais baada ya kuwa ughaibuni kwa muda. Tarehe 3 mwezi Mei, umati uliojitokeza Kisii haujawahi kupata mfano.
Mimi nawashukuru sana, tushikane sisi wote pamoja, tuende safari hii, tushike kadi ya kura, tupige kura, tukae na amani na upendo.
We were struggling really to manage the crowds and put the message out there. Nyansiongo was exceptional. Keroka was outstanding. And then when we got to Keumbu, the people had come from across Nyaribari into Keumbu market. After that, by the time we were getting into Kisii town, that is when Governor Simba Arati joined us. It was such a huge crowd outside the governor's office. It was a courtesy call to the governor's office.
Hapo awali, mkutano huo ulipangwa kufanyika katika mzunguko wa Capitol katikati mwa mji wa Kisii, lakini ukahamishwa ghafla katika uwanja wa kihistoria wa Gusii Stadium kwa sababu ya halaiki iliyojitokeza. Hisia za wakazi zilikuwa juu, wakionyesha matumaini mapya ya kisiasa. Ugonjwa wa ajabu katika kijiji cha Amarondo huko South Mugirango ulinisababisha nikite kambi kijijini humo na maeneo ya karibu kwa wiki moja hadi serikali ya kaunti na serikali kuu zinamakinikia swala hilo.
So thanks to Crispin and Citizen TV for bringing this to our attention, and we worked in a very collaborated manner with the Citizen TV in educating and creating awareness among the members of the public.
Ile kazi wamefanya, ile watu wamefaidika, ile kusema huyu mtoto ana school fees, huyu mtoto anateseka, watamini alafu wanaingia kufanya, wacha Mungu awaongezee.
Miezi kadhaa baadaye tulirejea kijijini humo kutathmini hali na kuwatembelea wakazi walioathirika.
Ilikuwa inasikia kichwa, tumbo na mwili yote, na kutafika unatafika, hata kuhara tulikuwa tunahara.
Tuliona mkono wa serikali vile walikuja, walitusaidia.
Bila shaka umekuwa ni mwaka ulioshamiri matukio ya kusikitisha na mengine ya kuridhisha, ila tunao matumaini kwamba mwaka 2026 utakuwa bora zaidi kulinganishwa na mwaka 2025. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.
Na tukirejelea taarifa zetu kuu za leo ni kwamba Wakenya leo wamefurika katika maeneo mbalimbali ya burudani kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Baadhi yao walitumia siku hii kujumuika na waliotengwa, mayatima, mahabusu, familia za mitaani na wasiojiweza ili kueneza ukarimu wa Krismasi. Mwanahabari wetu Seth Olale anaangazia mbwembwe na shamra shamra za Krismasi ya mwaka huu.
Ni shamra shamra za Krismasi katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi. Mamia ya waliosalia jijini wakifurika hapa kupiga roho pasi, wakubwa kwa wadogo, kila mmoja akipata cha kumtuliza.
Singeweza kusafiri manake sina wazazi, so niliona nikienda kule nitaboeka.
Wengine nao waliambuliza kuzuru mbuga za wanyama, shirika la KWS likiweka mikakati ya kuhakikisha kuwa waliofika mbugani wamefurahia siku hii vilivyo.
We are encouraging Kenyans because this is our heritage. We need to support it.
Watoto wa mitaani pia hawakuachwa nyuma. Huko Kisii, tamasha maalum iliandaliwa na viongozi wa kidini kuwapa watoto hapo Krismasi ya kukumbukwa.
Inafaa hii kitu ikuwe ni kila wakati, isikuwe ni kwa mwaka tu peke yake.
Mayatima kutoka kituo cha watoto cha AIC Bethel huko Kipkelion, Kericho pia waliandaliwa Krismasi. Familia zisizojiweza huko Kisumu nazo ziliandaliwa burudani na viongozi wa kaunti hiyo. Aidha, mahabusu katika gereza la wafungwa la Kitale nao waliandaliwa mlo wa Krismasi. Katika kaunti ya Kiambu, familia zilimiminika katika maeneo mbalimbali ya burudani kusherehekea sikukuu. Mapochopocho ya Krismasi yakinogesha siku hiyo zaidi. Wakenya kwa mara nyingine tena walistahimili hali ngumu ya uchumi na kujitokeza kwa wingi ili kusherehekea siku ya Krismasi. Seth Olale, Runinga ya Citizen katika kaunti ya Nairobi.
Na mbali na hayo ni kwamba maelfu ya Wakenya walimiminika eneo la pwani kwa sherehe za Krismasi kwenye fukwe za bahari, mikahawani na kwenye mabustani. Kando na kuogelea, wengi walijiburudisha kwa vyakula vitamu vya Uswahilini huku wengine wakipunga upepo wa bahari. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Francis Mtalaki, wadau katika sekta ya utalii wanahimiza doria ya usalama kuendelea ili kuvutia watalii zaidi, shamra shamra za mwaka mpya zikianza.
Ndivyo hali ilivyokuwa siku ya Krismasi maeneo ya Pirates Mombasa, maelfu ya wakazi na watalii wakimiminika kusherehekea siku hii, familia zikirusha roho ya Krismasi kwa kuogelea na kubarizi, huku mawimbi ya bahari na upepo mwanana ukiwatuliza pembeni, ili mradi wasalie na kumbukumbu za mwaka huu na kusherehekea mapochopocho ya pwani.
Kama mimi sahii nataka kula viazi, nataka kula muogo. Sasa nimekuja hapa kujivinjari kidogo na kuingia beach kidogo.
Nimekuja hii area ya Jomo Kenyatta Pirates Beach na watu wamejaa sana hapa, naona vile watu wanasherehekea huko, kumetulia, hali ya security iko vizuri sana, hakuna tatizo, na tunaendelea kujivinjari saa hii. Saa hii ndio shughuli imeanza saa hii, nakaribisha wale wengine ambao wako mbali.
Kando yake vyakula vya Uswahilini vilisambaza harufu tamu si Pirates pekee, bali hata maeneo ya bustani ya Mama Ngina ambako kulifurika furifuri, kila mmoja akisherehekea utamu wa pwani kwa mshikaki, shawarma, mihogo, kachiri na hata madafu. Wenyeji na watalii wakijimwaya mwaya kila mahali. Kwa Henry Achayo Pamba ya sukari ilikuwa ni maajabu kwake inavyoundwa na kuwavutia wateja.
Wao uonja vipi? Hata pia nataka leo na mimi nikavionje leo nisikie kwamba ni vitamu kwa njia gani. Maana nimeona hata sijui pamba ya nini hiyo. Pamba ya sukari leo nimeiona, nitanunua. Na pia kuna inaitwaje ile tende ya nini hiyo? Tende ya keki hiyo nataka pia hiyo nataka kuionja leo. Nisikie vile inavyoonja. Mimi nilikuwa nafikiri ni pamba. Shangaa pamba inaliwa. Mpaka nikaamua mpaka wanigawie kidogo na mimi niweke mdomoni. Imeyeyuka. Haikubakia.
Hizi ni kama sweet, inakupatia kama taste fulani, kama vile mnavyonunua ice cream, any kind of cake, zinawaletea taste mzuri.
Mjini Malindi watalii pia walifurika kwenye fuko za bahari na mikahawani, wadau katika sekta ya utalii wakitaka vitengo vya usalama kuendelea kushika doria, wageni zaidi wakitazamiwa kumiminika pwani kwa sherehe za mwaka mpya.
I would like to urge them to remain vigilant, to be our brothers' keepers, and be able to report any suspicious activity or any suspicious persons within their neighborhood.
So tukihakikishiwa namna hiyo usalama utakuwa wa kutosha, tunajua ndio tutakuwa na usalama wa kutosha, lakini kila mtu nawe ajitegemee ya kwamba usiseme tu naachia security. Kila mtu kama ni wa apartment, kama ni wa hoteli, kama ni wa bar and restaurant, lazima uangalie usalama kwako na kwa wateja wako.
Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Naam, Wakenya wanapozidi kujivinjari, nasi hapa tunaendelea kuwatakia heri za msimu huu wa sherehe. Tunapumzika kidogo, lakini usiende mbali, kwani taarifa zaidi tunarejea nazo muda usiokuwa mrefu. Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, nasi tukiendelea kukufahamisha tuliyokuandalia ni kwamba maziara ya Kang'o ka Jaramogi alikozikwa Raila Odinga huko Bondo yanaendelea kushuhudia msisimko, ngoma, densi na maombi kila siku, wiki 10 baada ya mazishi yake. Maelfu ya waombolezaji na wanaofika hapo kutoa heshima zao wamekuwa wakitumbuizwa kwa ngoma na nyimbo za kundi moja la kitamaduni ambalo limekuwa hapo siku zote. Matukio hayo pia yamefufua biashara za wakazi wa eneo hilo ambalo kawaida huwa halina shughuli nyingi, kama anavyosimulia mwanahabari wetu Brenda Wanga.
Ni wiki 10 tangu waziri mkuu wa zamani na kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga kuzikwa katika maziara ya mababu zake Kang'o ka Jaramogi, Bondo. Lakini ukimya wa kaburi lake unabishana na vishindo vya wanaoomboleza na mahujaji. Maelfu wanaendelea kumiminika hapa wakigeuza makaburi haya kuwa kama maziara ya kitaifa. Kisichobadilika katika makaburi haya licha ya wageni tofauti ni kundi hili la wacheza ngoma wa kitamaduni wanaofahamika kama Marete Orutu Jazz Band. Wamekuwa hapa kila siku tangu Raila alipozikwa, wakiendeleza rambirambi na heshima kupitia midundo na nyimbo za kumsifu hayati Raila ambaye mara nyingi alitumia muziki na densi kuwasilisha ujumbe wake kwa taifa.
Odinga akakataa tusitoke. Mbona tulikuja hapa? Tulipatana na Mama Ida Odinga akakataa tusitoke hapa. Wageni wa Raila wakikuja hatulipwi, tunafurahisha umma. Tukiamka asubuhi tunakuja hapa kwa kaburi. Challenge nyingi tuko nayo, lakini mwenye anaona anaweza tupatia kitu kama sabuni anatupatia.
Wanapoendeleza mikiki yao, wanashuhudia moja kwa moja upendo waliokuwa nao Wakenya kwa hayati Raila. Wakenya kutoka pembe zote za jamhuri, baadhi wakiwa na makoja ya maua, wengine na vifaa walivyobuni na wengine wakiwa na maombi ya kimya kimya, wote wakiunganishwa na upendo kwa kiongozi huyo aliyeondoka.
Wengine wanatoka mbali, wengine wanatoka Kwale, Mombasa, Malindi. Mwingine alitoka Sudan akija hapa. Hata juzi kuna wanabaiskeli waliendesha baiskeli kutoka Malindi wakaja hapa, tuliwaona.
Jakom has been, the grave has been visited by people across the country, despite of where you come from, despite of the tribe where you come from.
People come here till late at night.
Maua yamerundikana hapa. Mdogo wake Raila Omondi Odinga anasema familia yake haikutarajia kuwa idadi kubwa ya wageni ingekuwa inafika hapa kila siku.
The number that I can say or I can predict the number that has visited the grave can be around a 9 million figure, and it can be more.
Kwa kuwa kuliko na watu hakukosi biashara, ujio wa watu hapa umepanua mifuko ya wafanyabiashara wadogo ambapo awali walitatizika sana, sasa wanapata soko la bidhaa zao.
Wanatupromote, tunapata vile tunaendelea, vile tunapata maisha ya kila siku kwa nyumba. Sasa nimeshukuru, mlete wageni wakuje wengi, waendelee kutupromote, watoto wetu waende shule.
Wacha nikwambie, so kofia tulikuwa tunauza 500 kwingine, lakini hapa tulikuwa tunauza, saa hii tunauza 1500 ama 3000. Na pia tuko na biashara ya mingi mingi kama ya ice tunauza. Saa hii ice ya 5 tunauza 20. Hiyo si ni biashara?
Japo sikukuu za Krismasi na mwaka mpya zimenoga, idadi ya wanaotembelea makaburi haya haijapungua. Kwa wengi mwaka huu, sikukuu ya Krismasi sio ya kutembelea maduka makubwa na fuo za bahari. Ni wakati wa utulivu Bondo, wakati wa kutoa shukrani zao za mwisho kwa mtu waliyemwita tu baba. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.